Shomita mpenzi wangu, swala lako la ndoa nishalipokea na nimekuambia nipo tayari kukuoa, na vile vile nipo katika maandalizi. Wewe mimi kukuoa ni lazima tu. Kitu gani ambacho unaona kwako mimi sikifanyi? Eh?
Nimechoka na siasa zako. Yaani nimechoka. Hivi we mzee, wewe unanichukuliaje mimi? Eh? Unanichukulia labda malaya? Yaani sijajua hata yaani unanifikiria vipi? Sikiza nikwambie. Mimi ninachohitaji ni ndoa, wala si kingine. Si unanielewa? Na ukiangalia sasa hivi tunaenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ninachohitaji mimi mwezi ukifika niwe kwenye ndoa yangu. Sitaki kusikia chochote kile. Na kama unanichukulia mimi malaya, ulikuja kufanya nini? Eh? Wewe una mke wewe. Halafu mimi nafanya haya yote kwa sababu nalinda heshima yako. Wewe ni shehe mkubwa sana ambayo yani unaheshimika na kila mtu. Wewe unataka mimi mwezi wa Ramadhani mimi alafu mimi naishi vipi? Najua kabisa kwamba huu mwezi wa Ramadhani wewe hutonihudumia kwa chochote mpaka Ramadhani iishe. Alafu mimi naishi vipi? Sasa naomba unisikilize. Huu mwezi wa Ramadhani ukifika, kabla sijaingia kwenye ndoa yangu, mimi na wewe tusijuane kwa chochote. Na ukinikuta kwenye mambo yangu, naomba uniache na namba zangu futa kabisa.
Shomita, Shomita, sasa sitakuoa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ata 'alal insan hinun minad dahr lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu mume wangu.
Asante sana, barakallahu fika.
Inshallah. Habari za msikitini mume wangu?
Ni mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa mume wangu. Lakini mume wangu, si kawaida kama nilivyokuzoea. Maana ukirudi huwa tunajumuika wote hapo, ukiniona mimi nasoma tunajumuika, tunasoma wote Qur'an. Lakini nashangaa leo umepita tu umeingia ndani. Kulikoni mume wangu, kuna tatizo lolote labda?
Ni kweli mke wangu, sisi kawaida yetu kujumuika pamoja kusoma Qur'ani, lakini leo hii nimetoka masjidi hapo kidogo, kuna majukumu mengine nimeyafanya, kwa hiyo mwili wangu na uona umechoka choka kidogo, ndio maana ukanikuta nimeingia tu ndani kwa ajili ya kupumzisha mwili, mke wangu.
Oho.
Ya,
Lakini mume wangu, kumbuka huu tunakaribia na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
ni sahihi.
Usipendelee kumweka shetani mbele. Unajua kuchoka ni moja ya kumkaribisha shetani kwenye kitu chema kama kile. Kwa hiyo mume wangu, ninachokuomba ni jitahidi. Usimkaribishe shetani. Unajua mwezi mtukufu tujiandae, tujipange kwa kumkaribisha vizuri sana. Ili mume wangu japo tukaione hiyo Firdausi ya Mwenyezi Mungu kesho.
Maneno yako ni kuntu sana, naye yananipa faraja sana katika nafsi yangu. Mimi nafikiri kwa hilo nitajitahidi, sitoweza kumpa ruhusa ibilisi akaingia katika kichwa changu. Nafikiri wewe mwenyewe unanifahamu vizuri.
Nakufahamu mume wangu, ndio maana ukanishangaza.
Ondoa mashaka juu ya hilo, mimi naamini nitajilinda katika hilo.
Sawa. Sawa mume wangu. Insha Allah.
Mimi tu nikupe ruhusa mke wangu, kwa sababu unaposomaga Qur'ani na sauti yako basi najisikia naburudika kidogo. Kwa mimi nakuomba ukaendelee hapa ninapolala, sauti yako inanigonga katika masikio yangu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Sawa, mimi naenda kuendelea. Mapumziko mema mume wangu.
Asante sana, naomba ukafanye hivyo.
Sawa mume wangu.
Nashukuru Asia kwa kukubali kuongea na mimi japo dakika 5. Kiukweli nashindwa kuzuia hisia zangu na nafsi yangu. Na yote haya ni upendo tu kwako Asia. Sioni kingine zaidi ya kusema nakupenda. Naomba unikubalie please. Angalau nipate nafasi ya kuishi na wewe. Mimi lengo langu sio kukuchezea Asia. Nahitaji uwe mke wangu.
Hivyo una akili wewe? Yaani mimi nikajua yani umekaa hapa unaongea mambo yako ya maana, tena yenye pointi na yenye msingi. Hivyo unazi mimi nikakuita mume wangu maskini mkubwa cha pombe wewe. Eh? Hivi muda mwingine unapokutokaga huko unafikiriaje kunifuata mimi, unafikiria kweli wewe? Au unakurupuka? Maskini kama wewe, kutwa mzima unanuka pombe, unayumba yumba tu. Na hazi mimi nikakuta mume wangu. Tena hii tabia ya mwanzo na mwisho, kuniona na kunisimamisha simamisha, nataka nikoa nataka kuniona. Umesikia mimi na shida ya mume? Tena siku nyingi, yani wewe.
Asia, tafadhali.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. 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 Hasbuna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu mume wangu.
Asante.
Mume wangu, samahani na kuomba uje mara moja. Mume wangu, habari za msikitini, habari za mizunguko.
Habari za msikitini? Namshukuru Mwenyezi Mungu, ni mzuri tu.
Sawa mume wangu. Ila mume wangu, samahani kama nitakuwa nakosea, maana kila siku najirudia neno moja tu. Mume wangu, naona siku hizi yani unazidi kubadilika, kuwa sio yule Sheikh Kitumbi ambaye niliyekuzoea mimi, siye yule maalimu wa madrasa ambaye niliyekuzoea mimi, siye yule mume wangu ambaye uliyewalea watoto wako katika maadili mazuri mpaka leo hii wamekuwa wapo katika mstari ulionyooka. Pia hata mimi nilivyo hivi kwa ajili yako, umeniongoza vizuri mpaka nimenyooka. Lakini sasa mume wangu, sasa hivi naona kama wewe mwenzangu umebadilika. Hata sura yako tu inaonyesha kwamba wewe umebadilika. Una nini mume wangu?
Mke wangu, naomba unielewe, mimi ni yule yule Kitumbi na wala bado sikubadilika na sibadiliki katika jambo la aina yoyote. Mimi najijua msimamo wangu wa kuambatana na dini na wewe. Sasa ikiwa wewe unaniona mimi kama nimebadilika, mimi hilo jambo nafikiri sikuwa nalo la kubadilika. Labda tu nikuulize mke wangu, kitu gani ambacho umekiona kama kwamba mimi nabadilika?